Karibu sana msikilizaji katika simulizi hii fupi inayoitwa Bado Nakukumbuka na nitakukumbuka milele daima. Hakikisha umelike, umecomment na umeshare simulizi hii ya mapenzi ya kusisimua kweli kweli. Miaka 7 iliyopita bado nakumbuka alikuwa ni mrembo haswa. Alikuwa kila kitu kwangu, rafiki, ndugu, jirani, pia mpenzi. Alikuwa jambo la ajabu nilipokuwa natafutwa aliulizwa yeye, na alipokuwa natafutwa yeye nikatafutwa mie, walijua tuko pamoja. Darasani tulikuwa pamoja ingawa alikuwa kidato kimoja nyuma yangu. Uwanjani wote tulicheza mpira wa wavu na hata UMISETA haikututenga bali tulikuwa tuko pamoja. Mitaani, kanisani, hata siku ya disco tulicheza pamoja. Kwa kifupi ni kwamba tulijiona mwili mmoja. Si mwingine ninayemwongelea hapa msikilizaji bali ni Alice. Mwanamke ambaye aliniingiza kwenye ulimwengu wake kubwa kama mchezo na kujikuta nikiwa nafurahia ulimwengu huo. Niliwakera walikuwa ni wengi sana msikilizaji. Ingawa kulikuwa na wachache ambao walikuwa wanafurahia mahusiano yetu na wengine ambao hawakujua wawe upande upi. Nakumbuka wimbo wa AY na Maro Wanimaliza ulivuma kipindi penzi letu likiwa liko juu sana. Maskini Alice wangu, mrembo, aliyekuja kujutia kitendo chake cha kunikabidhi pendo lake kwa kitendo kibaya nilichomfanyia bila kunikosea. Kweli msikilizaji, Alice alijutia maamuzi yake ya kunipenda mimi, kuniona mtu mwenye makosa ambayo alikuwa tayari kabisa kuyavumilia. Lakini nilipokuwa nimeondoka na kwenda kidato cha 5 kwenye shule moja jijini Mwanza, nikajikuta namsahau taratibu na kujiona mjinga kuona uzuri usoni na mwili wake. Nikaanza kuzikumbuka kasoro zake. Hakuwa mweupe, hakuwa modo kama wengi nilioona wazuri shuleni na mitaani. Hakuongea Kiswahili kilichokuwa kinanivutia kama wasichana wengi darasani kwetu. Ghafla nikamchukia kunifanya nimpende na kunipotezea muda. Sikumhurumia msikilizaji. Kwanza nilichana picha zake ambazo daima nilikuwa nikizitazama kila nilipokuwa nataka kulala, nilikuwa nazibusu. Nikachana na kuzichoma kadi zake ambazo alikuwa akinipa tukiwa tuko shuleni. Bado nakumbuka msikilizaji. Hata shati zuri la kisasa alilokuwa amenipa siku ya mahafali yangu wala hata sikukumbuka. Kilio chake siku tulipokuwa tunaagana, nikaita ile mapenzi ya kitoto, nikajiambia atakuwa kapata mwanaume mwingine bana, mfupi ka kopo la bluebendi bana. Kwa kifupi nilimuona si kitu, lakini baada ya kujifanya kwamba nimetambua kasoro za Alice, mwanamke aliyejitoa kwangu kwa kila kitu, nikaanza kumtafuta kuziba mwanya ambao alikuwa ameuacha nafsini mwangu, kwani niliona kabisa kwamba hakufikia hatua ya kuacha pengo, aliacha mwanya tu. Lakini kabla sijaamua kumwacha, nilikuwa nawaza visababu ambavyo ningeweza kuvidai kwamba vilikuwa ni chanzo cha kumwacha, lakini sikuvipata. Nilijaribu kumkera aropoke kwenye simu, lakini wapi. Nikabuni mchezo wa kumtongoza kwa namba yangu, ila wapi, mtoto alikuwa kaganda kwangu maskini. Ikafika siku ambayo nilijua kwamba iwe isiwe atanaswa tu na nitamnasa kwa kisa ambacho leo naweza kiita kwamba ni cha kipumbavu eti. Aliandika SMS kwa herufi kubwa na hakuweka mkato na nukta. Nikamwacha. Akili ikatulia kuchagua mrembo shuleni kwetu, nikawa nimemfikiria Hereni, binti wa Kihabeshi ambaye alikuwa amechanganyikana damu na Rwanda na Ethiopia. Lakini kukaa kwake bwenini hakunifurahisha, nikamfikiria Violet Mushi, dada mkuu. Lakini tetesi za kuwa alikuwa ni zaidi ya waomboaji wa penda penda, nikaachana na fikra hizo hadi nilipomfikiria Harriet, jirani yangu mtaani na darasani hapo, nikaona poa sasa. Lakini Harriet, msichana mrembo kutokea mkoani Iringa ambaye alikuwa akiishi na shangazi yake jirani kabisa, na nilipokuwa nikiishi na familia ya babangu mdogo, alikuwa ni chaguo langu kuziba nafasi ndogo sana ambayo alikuwa ameiacha Alice. Kwa kuwa nilikuwa nikisoma naye darasa moja, dawati la pembeni yangu, haikuwa ni kazi ngumu kuweza kujenga mazoea puuzi yaliyoleta ujirani nyumbani na shuleni kabla ya kufanikiwa kuuteka moyo wake kimeujiza. Kwani tulijikuta tukiwa tumekula tunda bila hata kuombana ama kuambiana kuwa tulikuwa tukipendana. Kisha tukawa wapenzi. Kipindi hicho Alice hakuacha kunipigia akiomba nimsamehe kama palikuwa na sehemu palikuwa nikosea. Sikutaka kujibu jumbe zake wala hata kupokea simu yake. Moyoni mwangu nilimweka Harriet, hivyo sikutaka kabisa kuharibu penzi langu jipya kwa mwanamke ambaye nilikuwa nimejihisi kuwa nilikuwa nimepotea njia kwa kuendelea kushughulika naye. Nikabadili namba yangu ya simu kukwepa usumbufu wake, lakini maskini Alice hakukata tamaa, alitumia njia zote kupata namba yangu mpya na kunipigia, jambo ambalo lilimfanya ajute. Ndiyo, alijuta, kwani siku hiyo nilipojua kuwa alikuwa amepata namba yangu ya simu kupitia mdogo wangu ambaye alikuwa akisoma kidato cha kwanza na katika shule ambayo alikuwa akisoma Alice, nikaamua kumwachia simu Harriet ambaye hadi leo hii naposimulia simulizi hii sijui alimwambia kitu gani, kwani nilikuta ujumbe mmoja tu wa neno asante kutoka kwa Alice. Sijui ni jambo gani mwanamke yule alikuwa amemwambia Alice, maana hata ninapokuwa nasimulia ujumbe huu aisee, nakumbuka sehemu ya barua hii hapa ambayo baada tu ya miaka miwili ya kukaa nayo bila kuisoma, nikaamua kuisoma na kugundua kwamba nilikuwa nimemtenda sana na nahisi kwamba ananipenda hadi leo huko aliko. Mpenzi, najua jinsi gani ambavyo ninavyokupenda licha ya maumivu makali ulioniachia moyoni mwangu, lakini naomba ukumbuke kuwa nakupenda na nitakupenda milele, japo na uhakika siwezi kuwa wako tena. Si kwa sababu unaye anayekupa kiburi na kufanya uhisi kuwa hunihitaji tena. Hapana, ila ni kwa kuwa siwezi kuwa na wewe tena. Ndio, siwezi. Na unaweza kujiona kwamba huhitaji kuwa na mimi, na hata ikikuchukua muda mrefu hadi kuamua kuisoma hii barua, ila tambua kwamba sitaweza kuwa na wewe tena. Ingawa nakupenda na unanipenda kwa dhati mpenzi. Unanipenda, nilijua hilo, na ndio maana umeamua kuisoma barua hii. Umedanganywa na uzuri wa Harriet. Sawa, ni mzuri, ila hakupendi na wala si saizi yako. Huyo si wa kuolewa bali wa kufanyia mauzo. Naam, kila mtu anampigania afanyie mauzo mtaani, na ndicho akifanyacho we hujui. Utajuaje wakati anakulevya na penzi lake na uzuri wake anaotumia kama silaha kwako? Sitaki kulaumu sana kwa kuwa najua kwamba ni wanaume wengi sana ambao wangemtamani Harriet, hata mimi ningemtamani kama ningelikuwa mwanaume kama wewe. Siku nilipomwona mara ya kwanza nikajiona kabisa kwamba sistahili kushindana naye kukupenda, ingawa baadaye nikatambua kwamba si mwanamke mwenye mapenzi kwako. Najua hujui ni lini na vipi nilikutana naye, lakini naomba nikwambie kweli huu mchungu kuwa Harriet hakuwa mwaminifu. Zaidi ya mara tatu nimemshuhudia kugombanisha wanaume kwa sababu ya usaliti wake. Matilaba ya barua yangu sikukuambia kasoro za mpenzi wako Harriet, bali nikuambia kwamba nakupenda na nakumbuka pia, ingawa siwezi kuwa na wewe. Unajua kwa nini? Nadhani hujui, ingawa utakuwa una bashiri tu. Ngoja tu basi nikwambie ukweli, Harriet namfahamu na nimekuwa naye na kucheza naye. Likizo zote tumekuwa tukishinda pamoja, na alikuwa akijua kwamba wewe ni mpenzi wangu. Na nilikuwa nikimjua mwanaume ambaye alikuwa akimpenda sana tena, ingawa tangu zamani uzuri wake umemfanya ashinde kabisa kuikwepa mitego ambayo alikuwa akitegwa na wanaume. Mifisi yenye tamaa kama wewe, na kujikuta akijihusisha na wanaume wengi kimapenzi bila kupenda, hatimaye akaamua kuendelea na tabia hiyo. Katika kuumia kwangu baada ya kukosa, nikaamua kumuumiza kwa kutembea na mwanaume ambaye alikuwa anampenda kwa dhati, kitendo kilichoharibu kabisa maisha yangu, kwani licha ya kupata kisonono na virusi vya ukimwi, nilikutana na pigo takatifu baada ya kufumwa na mwanamke ambaye naye alikuwa akimpenda zaidi ya Harriet. Leo hii ninapoandika ujumbe huu niko hospitali nikijaribu kupambana na maumivu na majeraha ya moto na visu, kwani baada ya kufumwa gesti nilichomwa visu vya haja na kutolewa nje nikiitwa mwizi, ambapo nikaonja kipigo na maumivu ya mawe na kuchomwa na petroli kabla ya polisi ambao walikuwa wako doria kuweza kuniokoa. Najua utashtuka, lakini kushtuka kwako hakutokuokoa na kifo. Kwani nisipokufa kwa mateso haya, basi nikitoka hapa najiua, maana nimetia aibu kubwa sana familia yangu na unajua wazi wazazi wangu. Nikupendaye Harris, naomba usahau kituko hiki cha mapenzi yetu ya kitoto pale nilipokusindikiza hadi kwenu, kisha nikalala chumbani kwako kaka yako na mdogo wako uliokuwa ndani ya chumba kimoja kujua. Kituko hicho unipa tabasamu na nguvu mara chache, na nikaamini kwamba unanipenda kweli. Msikilizaji, nilimaliza kusoma barua hiyo kwa tabasamu, si kwa sababu eti nilikuwa nafurahia mateso yake, hapana. Ni kituko ambacho hata yeye kuwa katika mateso aliweza kabisa kutabasamu. Najua hata wewe unaweza kutabasamu. Ngoja basi nikwambie ilivyokuwa. Siku moja kabla ya kwenda Mwanza kujiunga na kidato cha 5, nilienda hadi shuleni ambako Harris alikuwa akisoma. Ulikuwa ni mwendo wa kama saa 2 hivi hadi 2:30. Lakini kwa kuwa nilikuwa nikienda kumwaga niliyekuwa nikimpenda, niliona kwamba ni kama safari fupi tu ya kwenda chooni. Baada ya kuongea hili na lile na mpenzi wangu Harris, nikataka kuondoka, lakini hakukubali kuniacha niende peke yangu, akadai kwamba angenisindikiza kidogo. Na mimi bila hiana nikamkubalia na tukaanza safari yetu ambayo ilikuwa imejaa huba, kwa kuwa ilipita kwenye njia ambayo ilikuwa iko msituni, hivyo upweke na ukimya wa njia ulinogesha safari yetu. Msikilizaji, nakumbuka sana na bado nakumbuka hilo jambo. Taratibu tukiwa tumeshikana mikono, wakati mwingine tukiwa tunakimbizana ama tukiwa tunafanyana vituko mbalimbali, ili mradi tu kwamba kukoleza huba, tukajisahau na kujihisi kwamba tulikuwa tuko tukisafiri wote na si kusindikizana tena. Baada ya masaa matatu ambapo ilikuwa ni saa 1, tukajikuta tumekaribia nyumbani kwetu. He, imekuwaje tumefika huko? Aliuliza baada ya kuwa hatua kama 20 kutoka nyumbani kwetu. Hata sijui. Nilimjibu nikitafakari nini cha kufanya. Na sina ndugu hapa kijijini kwenu. Ningezuga tu hata kuumwa yani. Aliongea huku bado akiwa anafikiria, lakini mara tukasikia sauti ambazo nilikuwa nazifahamu. Alikuwa ni babangu akipita njia ile ile tuliyokuwa akiwa anaelekea nyumbani kwa babu, huku akiwa analalamika mimi kutoonekana siku ile wakati nilikuwa na safari. Ni sauti ambayo aliitambua kwani ilikuwa inafanana kabisa sana na ya kwangu. Bila kumueleza alikimbilia kwenye kichaka kilichokuwa karibu, huku nikijifanya kama nilikuwa nakimbia kuelekea nyumbani. Mara nikakutana na baba. Ulikuwa wapi? Aliuliza kwa hasira. Nilienda shuleni, kuna mtu alikuwa na picha zangu za mahafali. Nilimjibu nikimpa kibahasha ambacho nilikuwa nikiomba Mungu asikipokee, na sijui ni Mungu ama ni shetani, hakukipokea.
Kwani kilikuwa na picha za Alice tu, hakukuwa hata na picha yangu hata moja. Shika huko, siku zote ulikuwa wapi? Tunakwambia mara nyingi sana unajiandaa, lakini hadi dakika ya mwisho kabisa utatuhangaisha tu hapa. Nakwambia utaachwa hata siku ya kiyama wewe. Alimalizia kwa utani ambao alikuwa akipenda sana kuutumia na kumfanya hata mamangu aliyekuwa na hofu kubwa atabasamu, kwani kosa langu lilionekana kuwa ni kama lake hivi. Alikuwa akifokewa na baba tukikosea, kama vile ndiye ambaye alikuwa akituma tukosee. Yakaisha, tukafikia sebuleni ambako tulikutana na wanafamilia wengine wakiwa wameshakula. Nikala na kisha kikao cha wanafamilia kilichokuwa kinafanyika kuweza kuwahusisha wazazi, kaka yangu, mdogo wangu na dada zangu ambao walinipa baraka zao na mafunzo mengi ambayo nahisi kwamba hayakuniingia, kwani nilikuwa namfikiria Alice kule kichakani alikuwa amejificha. Saa 5 usiku tukaingia kulala, ambapo nilikuwa natakiwa kuwasubiri ndugu zangu ambao nilikuwa nikilala nao chumba kimoja japo vitanda tofauti walale, kisha nikatoka kwenda kumchukua Alice pale kichakani alipokuwa amekaa kwa masaa 5 yani. Ingawa alikuwa na njaa lakini hakutamani chakula, hivyo tukaingia kwa kunyata chumbani kisha kulala hadi alfajiri sana, ambapo nikamtoa hadi stendi akijifanya kwamba msafiri ama anamsindikiza mtu, kisha kurudi nikisaidiwa na tabia yangu ya kufanya mazoezi kila asubuhi. Hivyo nilivyorudi natokwa na jasho, hakuna mbali nishangaa kati ya wote ambao nilikuwa nimewakuta wamekaa tayari kuweza kunisindikiza stendi. Baada ya kuoga tukaondoka na ndugu zangu hadi stendi. Nikaangaza huko na huko bila kumuona hadi pale gari lilipokuwa linakaribia kuondoka, nikamwona akiwa ananipungia mkono wa kwaheri kabla ya kutupa busu lake hewani, nami nikamjibu kwa busu. Ni kama jana hivi msikilizaji, lakini miaka 7 imepita tangu tukio la kunifurahisha litokee. Hapo nikaanza kukumbuka matukio mazuri ya kuvutia tuliyowahi kufanya na Alice. Hapo zile chembe-chembe za huba zikachipua tena na kujiona kwamba namhitaji Alice ambaye kwa barua yake amedai kwamba alilazwa zaidi ya mwezi mzima, lakini pia ile barua nimeisoma miaka 2 baada ya kuipokea. Nikaamua kumpigia Harriet ambaye kugombana naye kutokana na kukosea kunitumia message ya mwanaume mwingine ndiko kulinifanya nimkumbuke Alice leo hii na kusoma barua yake ambayo nilipuuza kwa miaka 2 ikiwa iko ndani ya bahasha bila kufunguliwa. Alipokea simu yangu na kuwa mkali kama kawaida yake akinikosea, akiamini kwamba ningepoa na kumwomba msamaha kama alivyozoea hata kama akinikosea. Nikamuuliza kama alikuwa na taarifa zote juu ya Alice. Kumbe unajua tunafahamiana naye? Pole sana. Alice alifariki mwaka juzi kwa kisa cha kusikitisha sana. Nasikia kwamba aliiba hivyo akachoma moto. Pole sana mpenzi. Aliongea kwa sauti ambayo sikuelewa kama ilikuwa ni ya uchungu ama kebehi. Sikumbuki kama nilifanikiwa kukata simu na chozi likanitoka, nikajiona mkosefu sana. Ni miezi 2 baada ya kuisoma ile barua na kupata taarifa juu ya kifo cha Alice. Na ni siku moja tangu nitoke kuliangalia kaburi la Alice ambaye sikumwambia neno lolote lile zaidi ya kumweleza kuwa bado namkumbuka. Kama yeye alivyodai katika barua yake kuwa ananikumbuka. Siamini Alice kipenzi changu, bado nakukumbuka na nitakukumbuka milele.